Yes, one more time, karibu sana. Hii ni Mnazi TV kutoka Geneva of Africa. Kaskazini ndo kwetu and that's why kila kitu ambacho kinaendelea kanda ya kaskazini tunakusogezea hapa vizuri kabisa. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Code 133 Mvuve Burudani. Kama kawaida yangu ni kuhakikisha zile exclusive beta zaidi unazipata hapa hapa kila inapoitwa leo. In case kama tayari umesha subscribe our YouTube channel, in case kama tayari umesha tufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. E bana, mkono wangu hapa wa kushoto niko na ndugu yetu. Of course huyu unaweza nikasema, unaweza ukaona ni mtu mmoja, lakini naamini niko na zaidi ya watu watatu, kwa sababu niko na Herman ambaye yeye ni mwanasheria, niko na mwanayetu anaitwa Mr. Rocky, huyu ni msanii wa hip hop, hip to the hop, nadhani mnaelewa. Lakini niko na Macha, huyu ni mpelelezi fulani hivi kwenye upepo tamthilia, lakini pia niko na baba wa familia, niko na mwana, niko na msela, kila kitu ambacho utapenda kumuita, of course kama ni kizuri unaweza kutumia jina kama hilo. So niko naye hapa kwenye exclusive interview, of course ana brand new joint yake inaitwa Industry. Inabidi azungumze na nyie vijana ambao tayari mnajaribu kupenetrate kwenye industry ya muziki hapa Tanzania na nje ya Tanzania pia. So ana mengi ya kuzungumza na sisi, so nisipoteze muda na wakati. Cha kufanya, endelea kustay hapo kutusikiliza na kutazama kwa ukaribu zaidi. Mambo vipi mzee?
Super sana mzee.
Confidence ipo aisee, au tayari taulo tumeshashusha?
Ah, taulo haliwezi kurushwa kirahisi kaka.
Nikajua tayari taulo limesharushwa huko.
Ah, ah, never, never, never. Sky is the limit.
Okay. E bana, mambo vipi kwanza?
Ah, Mungu ni mwema. Ah, nawashukuru kwanza Mnazi TV, au sio?
Okay.
Mmeniinvite hapa, nipo kwenye mjengo. Hongereni sana. Pia nimeona vyombo. Nyie watu mmejipanga. Nice one, nice one, nice one.
Nimependa bana, nimependa sana.
Yes, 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 yes.
Hivi Mr. Rock anawakilisha mtaa gani Arusha?
Well, of course mimi nimeishi mjini kati, lakini sasa hivi nimehamia nyumbani kwangu kabisa pase. Natokea Likidinga. Ukipanda barabara ya Mianzini unafika nyumbani kwangu.
Okay.
Ndani kidogo huko kuna majani ya kutosha na nini, kwa hiyo utulivuni.
Okay.
Yes, yes, yes.
Sawa, mimi natamani kufahamu Mr. Rocky ni nani, Herman pia ni nani na Macha ni nani pia?
Well, nadhani tuanze na Herman, right? Yeah. Oh, Herman ni mpambanaji fulani, ni kijana ambaye alizaliwa northern part of Tanzania miaka kadhaa iliyopita. Mimi sio Gen Z, mimi ni millennial. Huyo ndo Herman, akatokea kwenda shule kutokea Rombo mpaka Dar then akaja Arusha akasoma sheria, akaipenda Arusha, akaamua kuweka maisha Arusha. Huyo ni Herman kwa ufupi sana. Lakini Herman pia ni mwanasheria ambaye anafanya kazi zake za kisheria hasa kwenye corporate world, kwenye nyanja za biashara.
Okay.
Yes, huyo ni Herman, au sio? Tukija kwa Mr. Rocky, Mr. Rocky ni conscious rapper, au sio? Ni MC ambaye amewiwa kuingia kwenye game yenye culture ya hip hop. Lengo lake kubwa ni kujaribu kuwa game changer. Na vile vile lengo lake pia ni kujaribu kufanya mambo ambayo yana faida kwa jamii moja kwa moja, ikimaanisha kwamba nimeamua kuwa conscious rapper ili kuelimisha umma kupitia mziki wangu. Ndio maana ukiingia kwenye katalogi zangu pia ukifuatilia ngoma zangu, pamoja na kwamba unaelimika, unaburudika, lakini vile vile unapata maisha ya street ya ukweli. Well, huyo ni Mr. Rocky. Kwa hiyo Mr. Rocky yupo na ni rapper, anafanya muziki na anapambana kwenye music.
Okay.
Well, twende kwa Macha. E bwana, Macha amezaliwa mwaka huu.
Macha ndo kaanza.
Exactly, Macha amezaliwa mwaka huu na yes, kumbe kuna bahati mzuri bwana, kumbe sometimes kuna vitu ambavyo unavifanya lakini kumbe kuna watu wana observe movement zako na wanaona kwamba unaweza ukakaa mahali fulani. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Nimebahatika kuingia kwenye uigizaji, sanaa ya uigizaji kama actor, sio ambaye kuna series ambayo inaonyeshwa DSTV, Maisha Magic Bongo, nadhani kila wikendi kuanzia saa 2:30 inaitwa Upepo. Mimi naenda kule kama Macha ambaye ni mpelelezi kwenye ile series. Ile series imesheheni manguli kweli kweli, lakini namshukuru Mungu na mimi nimebahatika kuwa mmoja wao wa kuingia. Kwa hiyo ukifuatilia pia utamjua Macha ni nani. Kwa hiyo Macha amezaliwa mwaka huu na anaendelea kuwa bora, na nashukuru sana mashabiki wa Macha.
Okay.
Nawashukuru sana, mnanipa nguvu sana. Asanteni sana. Yes, nadhani nimekujibu.
Okay, sawa. Mimi nitamani kupata kidogo ufafanuzi huo.
Wana hip hop wengi inasemekana na iko wazi kabisa, wao mnaimba maisha ya kweli. Yaani hata kama mtatupiga kidogo fix, ila zitakuwa ni mbili tatu, ila karibu vinginevyo vingi huwa mnaviimba ukweli.
Correct. Correct.
Kutoka Rombo mpaka Arusha ni moja kati ya mstari pia ambao umewahi kuutumia kwenye ngoma yako, si ndio?
Correct.
Ehe. Mimi natamani kufahamu kutoka Rombo ukasema haikuwa simple.
Yeah, man.
Kuna historia gani hapo bwana hip hop? Tuambie ukweli bana, haikuwa simple. Kwamba mbona kama tunajua tu Rombo hapo si tunapanda tu gari chapchapu Arusha, umefika hapo nauli haifiki hata 5,000.
Yeah, ni zaidi ya hiyo bars kutoka Rombo mpaka Chuga is not easy, japo mambo ilinivuruga nusu niwe chizi, hustle za hapa na pale kwa ajili ya kujikimu, nilikaza moyo sijakwepa majukumu, au sio? Yeah, hizo ni bars nne, sio? Zina nguvu kweli kweli na hicho ni kitabu kaka. Well, lakini kwa ufupi ni kwamba of course ukisema unatoka Rombo kwa basi au kwa private car yako ni masaa 2 3 umefika Arusha. Lakini mimi ni kwa of course tangia tu nimezaliwa Rombo kule, kuna sehemu moja inaitwa Tarakea. Watu wengi nadhani wanaifahamu kwa sababu ni town fulani ya pale boda ambayo imechangamka. Hiyo ndio eneo ambalo nimezaliwa miaka kadhaa iliyopita kama nilivyokueleza hapo awali, lakini moja kwa moja nilivyomaliza darasa la saba sikubatikaga kwenda sekondari, na kwa sababu ya maisha fulani fulani ya nyumbani, nikaishia kuingia mtaani. Yeah, tukaanza kupiga kuuza hizi nguo za mtumba, tukaishia kuuza maji kwenye mikokoteni enzi hizo wheelbarrow au toroli. Vile tukaishia kuwa wajanja vile vile na kuanza kucheza games za pool table, pia kuwa pool masters. Yeah, hapo ni kabla hatujaamua kurudi shule. Kwa hiyo baada ya kuona mwaka mmoja hivi, tukaona nilijiassess, mimi napenda sana kujiassess. Nikaona huku hamna maisha, nikakimbilia of course Dar es Salaam vile vile kwenda kuuza maduka na kadhalika. Hizo ni hustle, hiyo ni kumaliza la saba, alafu ile mwaka mmoja miwili ile kuhustle hizo misha ambazo nazitaja hapa. Vitu vingi nilifanya, just to mention few. Baada ya hapo nikaamua tu kurudi shule. Ndo nikaanza of course nikawa naishi Salasala ambazo Mbezi Beach Salasala Dar es Salaam, kwa babangu mdogo anaitwa Wesley Mapendo ambaye ndio amenilea na ndio of course amekanirudisha shuleni. Nikaamua kurudi shule, nimetoka street nikarudi shule, kapambana, lakini nilikuwa very determined kwa sababu tayari nilikuwa nishajua nini nataka. Kwa hiyo nilivyorudi form 1 to form 4, form 5 to form 6 St Matthew Mbagala, then baadaye, kwa hiyo hiyo ni ufupi. Baadaye nikaja Makumira chuo, of course nikasoma sheria na kadhalika, nikaipenda Northern kwa sababu tayari nimeshaishi Dar es Salaam, nimeishi mikoa mingi, nikaona sehemu ambayo naona inaweza kufanana na mimi, nikaifanya hustles, nikaenjoy, nikaona ni Arusha. Lakini vile vile nikaona kutoka Rombo ningerudi Rombo kidogo nisingeweza kuwa na hustling ambazo niko nazo nazozifanya ambapo away from home. Vile vile sababu nyingine ilionitoa Dar kuja tu Arusha ni kwamba Dar es Salaam tayari nilikuwa nina hustle, nafanya kazi na nini, lakini nilikuwa naona kuna limitation nazipata kwa sababu watu wananijua mara hivi, yani nashindwa kuhustle ile 100. Kwa hiyo unajua una move mbali, mbali kidogo, unakuwa una confidence, unakuwa uogopi, hauna mtu wa kumlilia na nini. Ndio nikaamua kuja Arusha na kuanzisha familia hapa na kadhalika, lakini huo ndo ufupi wa kutoka Rombo mpaka Chuga. Nadhani umeona sio kirahisi.
Kumbe sio simple.
Yeah.
Okay, mi sijui kama utanisaisha.
Yes. Yes.
Ni mwezi wa 10 tarehe 10 ndio umezaliwa, si ndio?
Correct.
Okay, ni siku hiyo ikifika tarehe 10 mwezi wa 10 ambao ndo siku yako ya kuzaliwa, kitu gani kikubwa unakifanya binafsi?
See, huwa na meditate sana kwa sababu binafsi mi sipendi kusherekea birthday on my own. Yani na sijui, I don't know, pengine labda kwa sababu ya hizi nadhani umenielewa hiyo historia. Kwa pengine labda, lakini binafsi siojionagi nikisherekea sana birthday, lakini naikumbuka hiyo siku. Yani inakuwa very special to me, ingawa naweza nisikate, not ingawa labda ni wife na familia wanikatie sawa, lakini to me myself buying a cake And celebrating a birthday kidogo kwangu, lakini huwa na meditate, nadhani umenielewa. Sin Team Libras, sio?
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tuna meditate, tunajaribu kujitafakari, aidha kusoma vitabu, kuangalia documentaries na kujiassess. Yeah, mwaka huu au toka miaka hii 30 iliyopita mpaka sasa vipi, nimefanya hichi na hichi na hichi, yani hiyo inakuwa siku ya namna hiyo. Kwa hiyo celebration yangu inakuwa within.
Okay. Okay.
Yes.
So mimi natamani kufahamu ni part gani ambayo au ni kazi gani. Of course mpaka sasa hivi tunaweza kukutem kwamba zingine tunaweza kuwa tuzifahamu, lakini sisi tunaokufahamu wengi tunaweza kukufahamu katika engo tatu. Sheria kule, lakini kwa upande mwingine tunakufahamu kwenye engo ya usanii na engo ya uigizaji.
Naam.
Wewe binafsi sehemu gani ukiwepo huwa una enjoy, unasema okay, yani hapa kuna comfortable fulani hivi najisikia, either ukiwa bana sikiliza hii kesi iko hivi na hivi, au ukiwa sehemu bana sikiliza Lick Touches, ili beat mbona haijakaa vizuri, au ukiwa sasa sikiliza director, hii location mbona kama sijakaa vizuri, ni sehemu gani unakuwa comfortable zaidi?
Kaka aisee, nisikudanganye, ni kati ya vitu vyote hivyo unavyofanya nahisi na enjoy sana kuvifanya vyote vyote hivyo. Hey, kwenye mambo ya sheria na enjoy sana yani, watu wananifahamu nikiwa nikidraft kitu au yani chochote ambavyo vinahusiana na vitu ambavyo navifanya huwa nafanya katika ubora ambao hata AI haigusi, au sio? Hiyo ni mambo ya sheria, sio? Nikija kwenye music, mimi ndio ni producer 100 kwa sababu ndo naanzia idea huku kabla hata beat haijatengenezwa mimi tayari ninalo kichwani, au sio? Ni maelekezo tu kwa Lick Touches au kwa producer yoyote, fanya hichi na hichi na hichi na hichi, then tuende mjini. Kwa hiyo niongezee hichi, punguza hichi, au sio? Ongeza melodi hii, hapana, naomba uongeze kiki na nini chini ya DX, then mambo. Kwa hiyo inaanziaga. Kwa hiyo hata kwenye muziki pia niko comfortable, kwa sababu hata wakati ninachana na kuwa na enjoy kweli kweli, au sio? Kwenye kuigiza sasa, huko ndo kabisa nimeambiwa ndo ni kama mimi nilivyo sasa. Nadhani unaweza kunielewa kwamba kile anachokifanya na namshukuru sana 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 producer wa director wa movie ambayo inaenda kwa jina la Upepo. Nadhani ni mtu mzuri sana kwenye kustudy watu. Mr. Majagi, au sio? Director Majagi, DOD. Shout out to you bro, kwa sababu ni mtu mzuri sana kama alivyoeleza, anajua kusoma mtu. Kwa hiyo namshukuru pia ameniweka kwenye role ambayo siteseki kuifanya. Yes, siteseki na enjoy. Kwa hiyo na passion ipo. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, vyote vitatu viko comfortable na vime balance, no compromise kwenye quality.
Okay. Hivi Majagi ndo ka direct Confidence video nadhani.
Correct. Video zangu zote amefanya na zinakuja anafanya.
Okay. Mimi natamani kufahamu kwenye ile video Confidence, of course kwenye audio featuring Raf G. Ile kwenye video hajatokea Raf G.
Yes.
Shida ilikuwa ni nini? Au distance? Maana naona pale location kidogo ni mambo na baharini na nini, au ile distance ilikuwa kidogo na bajeti.
Yes. No, not budget. Budget ilikuwepo. Nadhani nilikuwa ni jambo la timing ya unajua kumtoa mtu kwenye kazi na nini. Ilikuwa kidogo, hiyo ndio ilikuwa changa nini, lakini ile budget na nini, kwa sababu nilimove kwa ajili ya kufuata quality kutoka Arusha to Dar, au sio? Na kule tu location na nini. Kwa hiyo nilijipanga na nadhani ndio maana umeona. Kwa hiyo ilikuwa hamna changamoto yote. Timing ya muda ndio, lakini pia alinipa bless. Kwa hiyo hamna shida yote. Video zinazokuja tunajua tunafanya wote bwana. Kwa hiyo no problem.
Sawa, so kwa ujumla tuzungumzie mziki wa Mr. Rocky. Yeye Mr. Rocky mara ya kwanza alianza, tunafahamu kama kuna baadhi ya vitu ambavyo unazaliwa unakuja navyo duniani vinakuja kama blessings tu za Mwenyezi Mungu, lakini kuna vingine unakuja kuvitafutia duniani. Mr. Rocky amezaliwa na kipaji cha kuimba, Mr. Rocky azaliwa na kipaji cha kuigiza, lakini alichokutana nacho duniani ni mambo na sheria. Sasa hiyo ni elimu na nini. Kwa upande sasa wa kuigiza, lakini pia kwenye usanii, ni siku gani ambayo ulijitambua wewe kwamba okay, hivi mimi kumbe naweza nikaimba au mimi naweza nikaigiza, au ni nani wewe ulikuwa inspired na yeye kwenye uigizaji, kwenye muziki pia?
Professional. I will take you a way back kidogo. Nitakurudisha nyuma kiasi. Nilianza kujitambua ninaweza kuchana, kuingia kwenye culture ya hip hop Wakati nime move to Dar es Salaam, wakati niko naishi Dar es ni Salasala Mbezi Beach. Kama nadhani hapo awali nimeeleza kwamba nilitoka huku nikaenda kule, sio? Yeah, na bahati nzuri nilibahatika kuishi mtaa ambao alikuwa anaishi marehemu Golden Jacob, au sio? Godzilla.
Godzilla King Zizi.
Yeah, may his soul rest in eternal peace.
Yeah.
Salute blood. Yes, tulikuwa wakati naishi kukasi, nasoma chuo afu likizo naenda kule Salasala ule mtaa. Alikuwa anapenda sana kuchill mtaani kwetu, na ambapo ndo mtaani kwake of course, nje ya nyumba yao na nini, na vijana ambao tulikuwa tunafahamu na nini, ambaye tulikuwa tunasoma, by the way tulikuwa tunasoma wote shule nyingine tofauti. Alikuwa anasoma nadhani Neema Trust, mimi nasoma huko St Matthew. Kwa hiyo nafahamu kwa tunakutana kwenye ball, basketball, kwenye football na nini, enzi hizo Godzilla, sio? Kwa hiyo baada ya kuwa tuna chill naye kipindi kile, alikuwa ananiambia Tumaini, mbona unaona kuna kitu, kwa sababu kuna ngoma yake nadhani inaitwa inaongelea kuhusu pombe pombe fulani hivi yenye kukimbia kiasi. Tulizungumza na nilibahatika wakati anaandika ile ngoma nilibahatika kuwa naye na nikaongeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo hapo yeye ndo mwenyewe alikuwa aliniambia kwa mbona wewe, mbona kama una kitu, mbona nilichokiandika. Kwa hiyo Tumaini, wewe fanya fanya fanya, lakini nilikuwa sijioni kwa sababu pia ilikuwa tuko tunaishi under authorities ya watu. Kwa hiyo ilikuwa ni shule shule.
Hakuna kuchomoka mambo si kidogo na mtaa sana.
Hiyo ilikuwa tunachomoka tu kwa sababu tunapenda hip hop na ngoma yake ya Salasala ndio tayari ina represent kitaa. Kwa hiyo na pia tunamkubali na ni mwana, kwa hiyo tulikuwa tunachomoka tu kibishi. Lakini kusema tuingie kipindi kile kwenye music kwa sijioni, kwa sababu pia ya mamlaka ambayo ilikuwa naishi nayo, au sio? Kwa hiyo hapo yes, baada ya ku move Arusha, yeah, na kujipata kuishi mwenyewe, kufanya shughuli, ndo nikajiona na uzuri wa Arusha naupenda kwa sababu ya hizo opportunities.
Mazingira.
Ukiwa unaweza una jambo la kufanya, pia Arusha ni sehemu nzuri ya kutokea kwa sababu nini, miundombinu ipo, au sio? Na ni rahisi kufikika kuliko nadhani hata sehemu nyingine yoyote. Yeah, kwa hiyo mimi nilijiona tayari ni alivyokuja Arusha pia nikaendeleza harakati za kuishi na culture ya hip hop kwa sababu nadhani that's how I am. Kwa hiyo ile ilinipelekea mimi kuwa karibu na watu ambao wanafanya music. Yeah, kwa hiyo ikatokea tu siku moja ambayo ilikuwa ni miaka kama mwaka juzi, 2022 nadhani. Ilikuwa tupo kwenye mimi ni mwanachama wa CCM. Kwa hiyo tupo kwenye mambo ya harakati zile hamasa na nini. Alafu ndo enzi hizo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ndo alikuwa amekuwa appointed, amekuwa amechaguliwa baada ya Mheshimiwa Magufuli kufariki. Baada ya kuchaguliwa rais pale akawa analalamikiwa sana, watu wengi wana manyimbo yakawa yanatoka mengi ambayo yanalaumu, yanaelekeza, yani kama yanalaumu kuliko kuonyesha way forward. Kwa hiyo mimi kwenye hamasa kule nikaona hapana, this is not okay. Hata kama ni hivyo, lakini shida zake zote hapaswi, huyu ni binadamu, anapaswa kuwa motivated as well. Yani tunapaswa ku appreciate kile ambacho mheshimiwa anafanya. Kwa hiyo nikaamua kuingia studio kama mwana CCM tu kawaida, hamasa, nikajichukulia, nikajitolea hela yangu, nikaenda kufanya ngoma inaitwa Imara. Imara, kwa nini Imara? Kwa sababu niliona mwanamama kwanza, Mheshimiwa Rais ndio rais wa kwanza wa kike kwa Tanzania. Of course huwezi kunisaisha kwa sababu ni ukweli, that's the fact, sio? Ndio rais wa kwanza, na nikaona ana haja ya kupongezwa zaidi ya kuliko haya mashida ambayo mtu ameanza tu na hapo hapo kila lawama zote zilikuwa kwake. Kwa hiyo nikaona hapana, huyu anapaswa kuwa motivated na anapaswa kushukuriwa na anapaswa pia kuona kwamba tunaona anachokifanya. Kwa hiyo ile ngoma nilianza kwa kusema, kwanza pole sana mama kwa kazi ngumu unayofanya, najua unachoka sana, ila bado tu unapambana mama, usiku mchana haulali, uko bize na safari, kichwani unatafakari ni jinsi gani utatutoa kwenye hali ngumu, juhudi tunaziona, barabara kila kona, hivyo style hiyo. Kwa hiyo ukisikiliza hii ngoma ipo kwenye YouTube yangu utaona.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ilinisababisha mimi kwa hiyo nikamwimbia ya ni hapo baada ya kuifanya ile ngoma nikairusha tu kama mwanachama tu, nikashusha kwenye magrupu na nini, watu wakaniambia mbona wewe vipi bwana, wewe mbona imekuwaje, mbona tena kama huku umekaa zaidi eh?
Imekuwaje?
Yani pongezi zikawa nyingi, au sio? Wanaambia mbona kama Sugu, kama Professor J, nice one, yeah, mbona conscious sana na afu hujalalamika zaidi ya kushukuru na nini. Kwa hiyo ile ni motivate. Kwa hiyo Ndio ikanifanya mpaka leo sasa hivi tuna ngoma ya interest ambayo ni current.
Yeah.
Lakini hapo katikati kuna madude mengi makali.
Nakubali sana. Kwa upande wa uigizaji pia nani alikuinspire?
Ah, yeah. Straightforward, mi ni mpenzi wa movies. Yeah, movies kuangalia za ndani na nje, ndani kuchagua kidogo kwa sababu tunapenda quality na nje ya dunia. Kwa hiyo kuna ule ndugu yangu mmoja alikuwa ananiinspire sana. Alikuwa alifanya movie Black Panther, right? Alifariki na cancer.
Kabisa.
Yeah, mimi nilipenda, yeah, thank you kwa kunikumbusha hii Boseman ndo naikumbuka.
Chadwick Boseman. Yeah.
Yeah, yule kaka aliniinspire sana, lakini nilikuwa sijione kama mimi mwigizaji, hapana. Nilipenda the character, mimi ninapenda feelings, nilipenda quality ambayo alikuwa anafanya na ile uhalisia. Nilikuwa namuona kwamba sio mtu wa mambo mengi kwenye movies zake. Kwa hiyo aliniinspire, lakini currently mpaka nimekuja kuingia kwenye uigizaji, watu wengi wameniinspire kwa Bongo. Kuna Dr. Almas, shout out to him, na namshukuru pia yupo kwenye hii tamthilia. Yeye nadhani yeye ndo kinara kwenye
Nilimuona pia kwenye nani, kwenye Confidence na kwenye Usirushe Taulo.
Usirushe Taulo. Yeah, ameapia kama character. Anapenda hip hop. Anachana yule mheshimiwa.
Okay.
Dr. Almas noma sana.
Hii ni exclusive na hatujui.
Oh, chukua hiyo. Umuite hapa.
Inabidi siku moja tu take time kwa ajili ya wewe Dr. Almas uje tuelekeze hapa ni kweli mistari ipo.
Yeah, anakwambia mimi ni babu lakini sijazeeka. Yaani kuzeeka ni wewe mwenyewe unavyotaka.
Okay.
Tunamuigiliza, tunaishi kama anavyotaka na vile vile Mungu ni mwema, tuko pamoja.
Okay.
Yes.
So kuanzia kupambana kwenye career ya muziki na bongo movie pamoja na sheria mpaka leo, unahisi ni category gani ambayo imekupatia wewe maisha? Yaani kwamba okay, bana sheria ndio imenipatia mimi mpaka leo unaniona niko hapa, au muziki au upande wa uigizaji?
Well, sheria ndio imenifanya niweze kufanya vitu vyote. Yeah, kwa sababu tunawajibika kwenye sheria, tumeajiriwa, tumejiajiri na tunafanya mambo mengi kwenye sheria. Sio kampuni moja, kampuni nyingi. Unajua mkono mmoja wa lambo, kwa hiyo tunategemea. Kwa hiyo sheria ndio imebahatika kunifanya mimi niweze pia kufanya mambo haya mengine ambayo unajua mziki unahitaji fedha. Ndio maana nikasema kwenye industry lazima uinvest then baadaye ndio development, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ndicho nachokifanya, nachukua kidogo kule na kileta huku, lakini mimi najua na malengo gani, vision gani, na of course mengine yameshaanza kutokea na yaona, msiseme, msemeni msiseme, mimi naona the way tumejaribu, game imebadilika kwa sababu ya initiative ambayo tumechukua. Yes, kwa hiyo yeah, najiona tuko vizuri na sheria ndio kila kitu, naweza kusema ndio bread and butter.
Sawa, mimi nakubali bana.
Yes. Yeah, man.
Kwa ukipita pita sana kwenye akaunti yako ya YouTube pale, YouTube channel yako, unakuta featuring za Raf G nyingi sana kuliko wasanii wengine.
Oh yeah? Correct.
Lakini pia kwa midundo mingi inayotengenezwa, of course inatengenezwa na producer like Touches.
Oh yes.
Au akikaa kwenye upande wa kuimba anajiita Bob Lim, si ndio?
Oh yes.
Sasa mimi natamani kufahamu Raf G pamoja na Bob Lim wao pia wapo pamoja kwenye ufanyaji kazi. Mimi natamani kufahamu ni nini, yani kwa nini kwenye production anasimama sana Lick Touches na kwa nini kwenye featuring nyingi zako anasimama Raf G?
Chemistry kaka. Chemistry. Najua juzi nimetoka kwenye interview nyingine nikasema hata watu ambao mpo ofisini, associates ambao mnafanya kazi sehemu moja, mnaelewana, ni rahisi kufanya jambo au hata kukamilisha project fulani kwa sababu mnajuana, au sio? Hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Mimi kama Mr. Rock, well, Bob Lim, kama Bob Lim, vile vile kama Lick Touches kama producer, Raf G kama mtu ambaye pia ni, unajua mimi ni muumini sana wa teamwork. Yeah, na imani na duniani huko ndicho wanachokifanya. Hakuna ngoma yoyote inaenda duniani bila timu ya either Drake, either timu ya Kendrick Lamar kuiapprove, kuenda na wewe studio sessions kusema ongeza hichi, punguza hichi. Hakuna ngoma ambayo inafanyika. Kwa hiyo mimi ni muumini wa dunia, naenda kama dunia inavyohitaji. Na dunia inasema teamwork. Teamwork ni kama alivyoelekeza ofisini na nini, mkifanya team project moja kama teamwork, mnafanya kitu ambacho ni bora, au sio? Kwa hiyo ndicho kinachotokea. Chemistry yetu, producer yuko hapa, Raf G yuko hapa, tunaingiza, tunafanya kazi kama team, jambo linakuwa. Kwa hiyo I can in nutshell anaweza nikasema ni chemistry.
Okay.
Yeah, na ule ukaribu, The way unajua tunafahamiana, au sio? Nafahamu ninachokibaki, naogopa pia kwanza tena kufanya, ingawa sio kwamba nina phobia ya kufanya, hapana, lakini najikita kwanza kujitengeneza. Unajua, huwezi kuanza kukurupuka ukajiona tayari umefika, huenda huku kwenda huku, wakati hata I mean sound yako yenyewe hujaipata. Sijui kama naelewa.
Okay.
Yeah, that's very professional, sio? Lazima upate sound yako kidogo, watu unajua ukienda Dar es Salaam, najua sound yangu ni hii na ninamuelekeza producer yote asitoke kwenye sound hii kwa sababu that's already my ID. That is what we are doing.
Okay.
Yes, sir.
Sawa, mimi natamani kufahamu kile kipindi chenu nyie mnajiita Millennium eh? Kile kipindi chenu ilikuwa ni madude yani yakitoka au kina King Zila, kina Professor Jize, kina Sugu pia bana na wasanii wengi sana wa hip hop Tanzania.
Correct. Wow.
That time madude yalikuwa yakitoka yanaishi mpaka leo tunavyozungumza.
Correct.
Sasa hapo katikati kuna upepo ukapita, Bongo Flava ikawa imeng'aa ile mbaya. Mziki wa Bongo Flava ndo kasikika hapo, mapenzi sana yakaimbwa ile mbaya. Kuumizwa umizwa kwenye mahusiano, kupenda penda sana kwenye mahusiano, ikaimbwa ile mbaya. Kuna kipindi pia kuna mziki wa Kongo pale ulivuka si Boringo sana na nini nini, kina Diamond wakatoa ngoma zao, si wao wakatoa na kina Kofi. Umeona kuna mapiano pia, upepo umekuja hapa. Mi naona kabisa mbona kama mziki wa hip hop kuna namna kama ume step back tena, yani mziki wa hip hop haujawa kama ule ambao tunaufahamu. Yani mziki wa hip hop umetulia kabisa. Kwa nini mziki wa hip hop hauendi tena au hausikiki sana kuliko ambavyo sisi tulikuwa tunaufahamu?
We nani amekwambia mziki wa hip hop hauendi?
Kwa mi ninavyoona sasa hivi ukiangalia kuna baadhi ya ngoma za hip hop of course kweli zinaweza kawa zipo zinafanya vizuri, nyingi tu zinafanya vizuri, lakini sisi tuna generalize kwa kuangalia pasenti kubwa ya muziki sasa hivi ambao unasikilizwa sana.
We umekuwa recent, nadhani ni mdau mzuri wa mziki wa hip hop wa Arusha.
Sure.
Niambie miezi hii miwili mitatu, wewe umeonaje mziki wa Arusha? Kuanzia kwenye videos, audios na mwamko najaribu kuku challenge ili usijaribu kuudogosha mziki wa hip hop. Maana
Mimi sijaudogosha, msije mkanotice vibaya na wana hip hop eh.
tutagombana, tutagombana eh.
Wana hip hop wengi wanapiga piga ngumi wakati
Maana hizi style ni gani za media pia ndo zinasababishaga watu wanaochukulia poa. Na inaanziaga hivi hivi kwamba vipi, mbona uendi, kwa nini uendi? Nani amesema uendi? Nadhani unaona mambo.
Okay.
Usirushe taulo. Nadhani unaona ngoma za Arusha zinavyo, na so not only Arusha, nadhani unaona hata Kenya, East Africa, watu wanajaribu. Kwa hiyo of course ni kweli. Ngoja nirudi kwenye swali lako. Of course it was very deep. Kipindi hicho tuseme maybe 15 to 20 years back, right?
Yeah.
Miaka 2000 pale sisi ndo of course ndo mashalii, ndo kama walivyokuambia tulikuwa huko Rombo na nini. Kwa tunasikiliza sana hizi conscious rap. Naomba nisikudanganye, kuanzia Dudu Baya alikuwa anaimba conscious rap, very conscious enzi hizo. Mwanangu una nidhamu, elimu ile ndani yake, enzi hizo tuko huko Radio Free Africa. Well, kwa kina Sugu, Mheshimiwa Sugu kama Sugu, au sio, ana mangoma yake mengi sana ambayo yanaelimisha vijana kujiamini, mambo ya confidence yapo ndani.
Ma confidence.
Yamo ndani. Kwanza yeye mwenyewe ni confidence Sugu, au sio?
Yeah, kabisa. Niona caption zake pale Instagram.
Yeah, yenyewe ni confidence. Kwa hiyo, yeah, naendelea. Well, tukija kwa Professor J mheshimiwa, tunamwombea pone na nasikia pia na show very recent, na tunamwombea mema, naye alikuwa anatuelimisha zaidi.
Okay.
Na ukija au ni just to mention few, sio? Ukija kina Lady Jaydee ambao of course walikuwa wanaanza, nadhani ni kama ashai kufanya hip hop yule dada kama sikosei. Well, tukija wasanii wengi.
Hivi nadhani kwa Lady Jaydee nadhani kuna story kwa wimbo wake wa kwanza kwanza pale ndo alikuwa anafanya hip hop.
Yes, sijui sana lakini I've got the feelings kwamba mimi nilikuwa mdau na nyumbani nilikuwa nina albums nyingi sana kaka, na nilikuwa naziweka huko enzi hizo huko na kutengeneza redio ambayo ilikuwa ni vipindi vya Sky Bundala ambaye enzi hizo yuko Radio Free Africa. Well, kwa hiyo walikuwa wanatuelimisha usema kweli, walikuwa enzi hizo 2000 tu mwaka 2000 tu mwaka 2010 mpaka 2010 mpaka 12 hivi. Kwa tuna miziki mingi sana ambayo ilikuwa ni conscious, ambayo ilikuwa imejikita kwenye elimu, wakina starehe, wakina nyimbo nyingi, yani ilikuwa unaburudika lakini papo kwa papo unaelimika.
Yaani una ngoma kama Starehe ya Feruzi, ulikuwa unadundika hata klabu inapigwa, sio?
Okay.
Lakini hapo hapo unaogopa yani
Sawa, niko klabu kweli, haya mambo na
lakini nikichepuka hapa kipumbavu naenda kukwaa, sio? Ukija kwa Mwana FA, ile ngoma yake ya binti sijui kwa binti ameimba na JD, sijui ilikuwa naongelea mambo ya ukimwi pia, sio? Alikufa kwa ngoma.
Kufa kwa ngoma ile.
Yes. Ilikuwa yes, ulikuwa unaona, kumbuka zile ngoma ambazo zilikuwa unaelimika na kuburudika.
Alikufa kwa ngoma.
Kwa hiyo ni kitu ambacho baadaye nadhani sijui ni upepo gani ulitokea ukabadilisha huo upepo, watu wakaanza kuimba nyimbo ambazo kwanza za kujisifia binafsi. Oh, yeah. Wasanii wa hip hop ambao wanajisifia sana, to me kwa kweli nawaona hapana, it's not okay to me unless kama una ngoma moja au verse moja ambayo unajua kujigamba ipo, lakini not the whole song ambayo una
Kwamba mimi ni mnoma, mimi ni hatari kwenye basi mimi.
mimi mnoma, sijui nywele zangu sijui nimevaa napendeza, sijui na magari, lakini ukija kwenye reality pia unakuta. Kwa hiyo yeah, waimbe wafanye album, lakini ngoma moja hiyo ya kujisifia of course, kwa sababu ni hip ni culture, lakini misingi mikubwa ya hip hop ni kuelimisha. Na nadhani wakina duniani huko ndo ilikuwa imeanza kama revolution, mziki ambao umekuja kwa ajili ya kubadilisha culture ya black, au sio? Kuwafanya kwanza wajiamini, sio? Wasijione wanyonge, watoke kwenye utumwa ule, walikuwa wanauziana confidence, ndo maana ya mziki wa hip hop. Sasa huwezi kumuuzia mtu confidence kwa kujisifia wewe, sio? Kwamba wewe unapendeza au sio una nini, una gari kali hapo, unamuuzia confidence au una nani, unamuuzia uoga.
Hapo ni kuzidi kumuuzia uoga.
Kwamba yes, correct. Feeling kama hizo. Kwa hiyo mimi ndio nikawiwa kufanya ngoma ambazo zinaelimisha kaka.
Okay.
Yeah, na bahati mbaya kama wanavyosema bado wanafanya ngoma hizo, lakini kwa sasa Arusha naona tuko vizuri. We are game changers, as whole kama wote ni game changers na dunia inapokea. Haina, unajua Arusha ndo kitovu. Unaona RFA mzee, sio?
Hii ni yeye na moja kabisa.
Ina maana kubwa, numero uno mzee, kwa Tanzania na dunia. Kwa hiyo Arusha ni game changers.
Okay.
Mbona watafata tu moto?
Watakubali.
Watakubali tu, wataacha kuacha, utapunguza kujisifia.
Sawa, nyie wasanii wengi bana wa hip hop huwa mnaangalia mazingira ya mtaani na kuona okay, pale kuna maisha hayajakaa vizuri, hebu ngoja nikae niandike bars kuhusiana na maisha hayajakaa vizuri na nini. Okay, kuna baadhi ya watu wanapitia maisha magumu, hebu ngoja niandike bars na vitu kama hivyo. That's why uliamua kukaa chini kuona okay, umekaa umeangalia labda kule mahakamani watu wanafungwa kwa sababu hawana confidence.
Correct.
Na ulisema kabisa kwamba bana okay, kuna namna usikubali kwanza kukamatwa wakati usika haraka haraka.
Usikubali mambo haraka haraka.
Hivyo inashauriwa kisheria bana kwamba sikiliza, ukifika tu pale ukiambiwa kaa chini na nini, ukagoma kwanza,
Well,
usikubali kwa haraka.
una tii sheria bila shuruti unasema, right?
Yeah.
Yeah, yani usishurutishwe sana kama umekamatwa ni vyema mtu akakuelekeza au sababu gani. Ile kama kukaa chini ni kama umekuona una shari, unajua ile kikamando lazima wakuweke, yani kama wanakumudu ikitokea unaleta mambo, lakini kama ni mtu ambao umefuatwa, unatuhumiwa kwa sababu huwezi kusema kwamba umeshtakiwa, I mean wewe ndo mkosaji, presumption of innocence, of innocent. Uko presumed innocent until proven guilty. Hiyo ni ibara ya katiba kabisa.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi ikitokea kwamba mtu chombo cha dola chochote kimekuja kukukamata kwa shutuma fulani fulani, unapaswa uitikie wito. Lakini jambo jingine ni kwamba ukienda mahakamani, ndio nilichokuwa namaanisha, yani haimaanishi umefanya au hujafanya, use the court, ndio maana mahakama ipo, sio?
Okay.
Kama kuna chance ya kuona kwamba una uwezo wa kufanikiwa, why not, au sio? Usikubali mambo haraka haraka.
Okay. Sawa, mimi naendelea kusalia hapo hapo pia. Wakati umekaa chini ukafikiria kama mwana hip hop kuandika mistari ya najua labda ulione kule kule mahakamani pia. Watu wengi wanafungwa kwa sababu hawana confidence ya kujielezea. Mtu mwingine anasema ah, basi haina shida tu, acha ngoja nitumikie tu hii miaka, lakini kumbe angekuwa na confidence ya kujielezea huenda labda angetokana na hicho kifungo. Lakini baadaye pia sasa hivi tunaona una brand new joint pia inaitwa Industry.
Oh, yes.
Unaongelea vitu ambavyo vipo kwenye industry ambao wengine wanaviona Wanavichukulia poa au wengine hawavioni kabisa, na kuna wengine madogo wanatamani kuingia kwenye industry lakini hawavifahamu. Ni nini ambacho ulikiona kwenye industry ya muziki that's why ukaamua kukaa chini kuandika mistari kwa ajili ya kutoa kidogo? Inaweza kuwa ni ushauri pia, maoni yako pia kwenye industry ya muziki.
Well, jambo lolote ambalo unalifanya linahitaji umakinike ya, ili kuweza kumove kutoka hatua moja au nyingine. Unahitaji investment, unahitaji maintenance vile vile ndio uweze kufikia maendeleo, development. Mziki ni kiwanda, ni sekta moja ambayo pia ukiitumia vizuri inaweza ikakutoa kwenye umaskini 0 to 100 very very fast. Ili uweze kufikia hapo ni lazima ujitambue wewe kama msanii. Ujitambue, ujue una malengo gani, kwa sababu bila ukifanya mziki bila malengo vile vile utateseka, kwa sababu utakuwa unayumbishwa. I'm telling the truth, utayumbishwa sana kwa sababu si hauna vision mzee. Yani wewe ni mwanamziki au wewe ni msanii au ni mwanasheria, unajiona wapi baada ya miaka 5? Kama huwezi kujibu hilo swali, ukajiona tu kwamba mimi nitakuwa hivi hivi tu nitapata mademu kidogo, utakuwa mziki hautakupeleka kokote, kwa sababu vision yako haifanani na kile ambacho unacho kwenye industry. Kwa hiyo industry, ngoma ya industry nimejaribu kuelimisha kwa upana wake, na sio mziki peke yake. Industry ni kiwanda, viwanda. Viwanda vitahitaji ubora wa kila siku, consistency, ili kuweza kutoa product nzuri, sio? Na kuweza kuaminisha umma kwamba kiwanda fulani ni kizuri, ambao kama mfano Mr. Rocky lazima niwe na consistency, niendelee kuwa na ubora wa ngoma ambazo nazitoa bila kuwa na compromise yoyote ya quality, au sio? Na hiyo sio jambo la kutokea leo, kesho na kesho kutwa. Lazima kuwe kuna mwendelezo wa muda mrefu. Investment inahitaji muda mrefu ili kuweza kufanikiwa, sio? Kwa hiyo huo ndo kwa ufupi. Kwenye industry kule kuna mdundo mkali sana ambao umefanywa na Lick Touches kama producer chini ya Noisemaker Studios ambazo ziko zinasimamiwa na DX, au sio? Na chorus amesimama Bob Lim, huyo huyo ambaye ni Lick Touches.
Huyo huyo mwenyewe eh.
Yes. Shout out to him kwa sababu chorus, dopamine industry industry industry, noma sana buda, noma noma noma. Kwa hiyo kwa ufupi ndio huo ngoma ya industry, lengo lake ni kuelimisha, kuwafanya wasanii au mfanyabiashara yoyote kama nyinyi hapa ofisini, pamoja na mambo yako wewe binafsi, kuwa bora kuliko jana na kuwa na malengo, unataka kufika wapi. Hiyo ndo mantiki kubwa au essence ya ngoma ya industry. Kwa hiyo ni kushauri ambayo hujaisikiliza, nenda kaisikilize, ipe sikio, search Mr. Rocky kwenye social media zote, especially pale YouTube, search Mr. Rocky TZ au search industry au search Usirushe Taulo. Usirushe Taulo ukisearch inakuwa ni rahisi sana kwa sababu inakuja yenyewe kama yenyewe kwenye line. Kwa hiyo utakutana na ngoma zangu nyingi, au sio? Kwa hiyo nenda kaelimike. Mziki wa hip hop unahitaji maarifa sana, sio? Unahitaji uwe na vision, au sio? Mission, lazima uwe na strategy, uwe na vision, uwe na mission vile vile, unafikaje kwenye vision?
Okay.
Yeah, kule ndani kuna Arusha 29, ngoma ambayo pia imezungumzia mambo makubwa ya Arusha.
Yeah.
Yeah, yani kuna package, kuna confidence, yani kiukubwa katalogi yangu inakuuzia ujasiri, au sio? Inakuuzia elimu na vile vile inakupa burudani. Na kama leo ni weekend mzee,
Enjoy.
enjoy, enjoy, enjoy. Wewe ongeza speaker hiyo, road trip, gusa hiyo kitu baba.
Ndio.
Yes.
Sawa, mimi natamani kufahamu by the way industry video yake inatoka lini? Of course pia mara nyingi sana huwa unasema kwenye video zangu mimi huwa napenda kitu kitoke kilicho bora. Nadhani ndo mpango mkakati, that's why labda imetoka audio kwanza, labda video inakuja na vitu vikubwa zaidi.
Yeah. No compromise kwenye quality buda. Hakuna compromise.
Okay.
Yaani quality itaendelea kuprevail.
So tushaingia location tayari?
Technical tushaingia kwa sababu kikubwa tu niwauzie tu siri kwamba kutakuwa kuna mastori ndani ya videos.
Okay.
Yeah, na haiji video moja. Kwa hiyo karada karada karada.
Ni lini natoka?
Very very soon. Nisitaje siku kwa sababu Shindano unajua pia upo Arusha, right?
Okay, kumbe ndo unatoa hiyo tarehe. Haina neno, na mimi nachapa kitu.
Yeah. Itakuwa surprise kama kawaida.
Okay.
Yes.
So na kwa upande wa video pia akasimamia Majagi au kuna director mwingine?
I won't change.
Okay.
Ikiishia hapo nitastaafu.
Okay.
Sitaki, unasikia kaka, sitaki nifike nimezeeka, kwa sababu unajua pia na sina muda mrefu sana, nikuibie tu siri, sina muda mrefu sana kuona naifanya game. Game ya industry, I mean game ya muziki wa hip hop. Na ukizingatia tayari mimi ni age mate wa Mr. Blue.
Hapo ya Mr. Blue mko hivi.
Yeah, ni naongelea. Kwa hiyo sijioni nikifanya muda mrefu, kwa sababu ninatamani tu nimefanya, nimejiona, kwa hiyo wasiogope, msiogope. Yeah, nitastaafu.
So matarajio ya mashabiki na baadhi ya watu ambao wanamfuatilia Mr. Rocky baada ya kupata video ya industry ni yapi makubwa na mazuri yaje au wayategemee pia?
Kaka, kabla ya kurusha taulo, kimaanisha kabla ya kutulia kwanza na kufanya mambo mengine, kuna package kubwa zitakuja. Sintotulia tu bila kutengeneza catalog ambayo dunia ikija kufuatilia kufanya reference, nitaacha precedent, nitaacha legacy. Kwa hiyo lazima kuna kitu kikubwa sana. Sitaki kutaja sana mkuu, sababu kama ninavyokuambia competition compare ipo buda. Usi nani wanasema usi announce your mipango yako prematurely, sio? Yeah man.
Acha mafanikio yapige kelele.
Acha mafanikio lakini kamilisha kwanza.
Okay.
Yeah, ukitangaza mambo yako mapema huwezi jua bwana, hata dunia yenyewe inaweza kuwa against kwako. Kwa hiyo yeah, just assurance nakupa Mnazi TV, right? Nakwambia mambo makubwa yanakuja.
Okay.
Yes.
Sasa tumalize.
Na ukumbuke pia kuna mambo mwaka 2027 kuna mambo ya AFCON na nini. Kwa hiyo you get now you get. Kwa hiyo kaa rada.
Okay, sawa. In case of anything, kama kuna mwana ambaye tayari anatazama kwa mara ya kwanza hii hapa interview na bado hajatazama au hajasikiliza pia baadhi ya ngoma zako, nadhani anaweza kazipata wapi mpaka sasa hivi?
Well, tumejaribu kuwa professional, very very professional, na ngoma zote zinapatikana kwenye all digital platforms. Tukianzia Spotify, tukianzia Boomplay, yani zote kwa umoja wake, ambayo wewe ambao unatumia ndugu yangu, nenda pale kwenye hiyo searching engine, search Usirushe Taulo kwa urahisi, utakutana na Mr. Rock, follow, sikiliza ngoma zote zilizopo, comment na kadhalika na kadhalika, au sio? Na vile vile share ili ujumbe wafikie wengi. Lakini platform ambayo nimeiona kama ni nzuri kwa sababu ni kama inakaa permanent kuliko hizo nyingine ni YouTube. YouTube na community yangu pale inapambana kweli kweli.
Okay.
Shout out to you guys. Well, inaitwa Mr. Rocky TZ, YouTube yangu inaitwa Mr. Rocky TZ, M R ROCKYTZ. Kwa ufupi search Usirushe Taulo, au sio? Usirushe Taulo ni neno moja tu, hiyo hiyo.
Ukikutana nayo tu.
Huyo ni Mr. Rocky au Herman, lakini huku unaenda kama Mr.
Okay.
Rocky.
Okay.
Yes, subscribe, au sio? Tuendelee kukua kwa sababu mambo yanakuja mazuri. Share ngoma ukiipenda, like, comment na kadhalika. Just kumbuka wewe na mimi we are just growing together.
Oh, yeah.
Tunakuwa pamoja.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi natamani uniambie mara ya mwisho kabisa Mr. Rock, ni swali gani ambalo ulitoka nyumbani wakati unakuja hapa ofisini na ukajua kabisa naenda kufanyiwa interview? Sijakuuliza hilo swali, lakini ulitamani utupe jibu.
Kaka, umefanya research yako. Hongera, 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 hongera.
Okay?
Well, sijaja kwamba nimejipanga, hapana, lakini kuna maswala ambayo alikuwa nawiwa, especially hii haya ya historia kidogo yanamsababisha mtu akujue, unajua. Sikuchukulie poa kwamba uafikirie tu umeimba tu kutoka Rombo mpaka Chuga.
Ni mstari tu wa kawaida.
That's the lifestyle buda.
Ni mstari mmoja ndio, lakini umetengenezwa kwa miaka.
Miaka na miaka. It's not easy. Sio kwamba eti umeruka hapo, hapana. It's not, sio rahisi. Na sio rahisi kwa sababu kila mtu anapambana, au sio? Na kuweza pia kupata hata bahati ya kuhojiwa kaka, na watu wangapi ambao pia mlikuwa mna uwezo wa kuwapigia simu mwahoji? Hiyo ni fact 100. Lakini nyie wenyewe mmeona kuna kitu kwa Mr. Rocky, dunia inapaswa kujua, maana sio Tanzania tena, hii ni global, sio?
Yeah, sure.
Yeah, hivi vitu vinatembea dunia nzima na vile vile Vinatengeneza history. Kwa hiyo nawashukuru sana Mnazi TV.
Okay.
We are growing together. Niamini mimi. We are growing together.
Ah, okay.
Yes.
Nakubali sana. Niachie kwanza, kabla tujamaliza, niachie list ya top 5 hip hop artist hapa Tanzania ambao wewe binafsi unawakubali.
Oya, I say. Well, ili swali nilisahau, bora sija kuchapa hapo.
Ah, si ndo? Ndo najiuliza.
Yeah.
Ehe. Twende kazi.
Well,
Tunaanza na namba 5.
oh, tuanze namba 5, sio?
Mm.
Oh, la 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 la.
Mm.
Kwa Tanzania.
Kwa Tanzania hapa hapa, twala tusitoke hata huko nje.
Namba 5 nampa Godzilla ZZ marehemu.
Mm.
Salute.
Kabisa.
Yeah, alikuwa na flow zake zile kaka.
Mm. Mm.
Noma sana.
Okay.
Well, namba 5 hiyo sio?
Hapo mambo na kuchumpa la kumpala ma beishe.
Yeah. Yes, unaona zile vibe na nini na kadhalika.
Ah.
Yes, salasala ile kama unaona vibe lake.
Mhm. Nakubali.
Ah, ile ngoma noma sana.
Twende namba 4.
Namba 4 bwana, nitakuja Chugastan.
Mm.
Kwa waheshimiwa wenyewe hapa.
Mhm.
Hi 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 he oho oho.
Tutafute lawama.
Ah.
Aha.
Kaka unanichonganisha.
Hapana, tutafute maana mimi kwa hii town ni wengi sana.
Oh my God, bahati mbaya naye ameshafariki bwana.
Twende. Nawe.
Fazaneli kaka au anaitwa Hadiblini.
Ah, okay. Eh.
No, it's not Fazaneli, kundi lao tunakumbushe kundi lao Fazaneli. Na ngoma zao zile za Kimasai, zile koo zao za Kimasai zile.
Ni nadhani.
Yeah, lakini Fazaneli kama Fazaneli, yes. Na kundi lake na ule ndugu yake ambaye amefariki recent mwaka jana sijui nani, lakini ile timu ile ilikuwa kuna hip hop fulani kali sana, walikuwa wanaimba hip hop ambayo ni really OG ambayo pia ina haijaitoa culture ya Arusha pembeni.
Ah, okay. Mm. Mhm.
Kimaanisha ulikuwa ukisikiza hip hop zao
Mhm.
steam kwa steam, sijui nini, si unasikiza vitu fulani vya Kimasai ndani yake, zile kwaya fulani za ki. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana hiyo nina kutoka Arusha, sio?
Eh. Eh. Ah, okay.
Yeah.
Fadhaneli huyo hapo kakaa namba 4.
Yes.
Tushuke 3.
Namba 3 bwana, nitakuja kwa no. Namba 3 bwana, nampa Mheshimiwa Joseph Haule Msolopa Ganz.
Mm. Mm.
Bongo Dar es Salaam na kadhalika.
Yeah.
Salute kwa mwamba, au sio?
Oh yeah.
Yeah, hiyo namba 3.
Mhm.
Ametuelimisha sana na ametupa confidence.
Mhm.
Yeah, Mungu wangu, Mungu wangu, wako wengi sana, mbona umenilimit kaka?
Namba 2 hapo. Aha.
Ah, Jesus, namba 2 inabidi tuje kwa Gen Z hapa sasa.
Mm.
Oh my God.
Jinsi tunampa nani hapo maana ni wengi wengi.
Ah, la, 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 la. Kundi tunaweza kulipa kundi? Au unataka
Mimi nilitamani mmoja asimame kwenye namba yake yani.
Mheshimiwa Gen Z.
Mm.
Oho, oho, twende kwa Lunya.
Ha?
Lunya kwenye zile freestyle session.
Mm.
Salute.
Kuanzia ya kwanza mpaka imefika hii ya 6.
Yeah, salute, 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 salute.
Oh yeah.
Salute. Namba 1 nampa Sugu.
Oh yeah.
Yes, Taita. Oh my God, nimemsahau mtu. Can I add more?
Tupe kama addition tu.
Yeah, addition kuna Mwana FA bwana.
Ah, okay.
Oh my God, yes.
Mheshimiwa kabisa.
Yes, mwana falsafa.
Mm.
Salute kwako senior brother.
Okay.
Yes.
Yo, Falsafa amekaa mwisho kabisa, si ndio?
Yeah.
Anaitwa Mr. Rock. In case kama ulikuwa umfahamu, nadhani kwa vingi ambavyo tumeweza kuzungumza naye hapa sasa hivi utakuwa umevifahamu. So cha kufanya, dondoka pale YouTube, kuna ngoma kibao sana kuanzia kule kuna Dear Wife, kuna Arusha 2099, e bana, kuna Usirushe Taulo pia featuring Fido Vato kutoka Vato Loco Soldiers kutoka nako tunako, e bana.
Oh yeah.
Kuna ngoma kibao, kuna brand new joint pia inaitwa Industry Suni inakuja video, get ready. Lakini sisi hapa tunaitwa Mnazi TV. Kwenye Instagram pia unatupata kwa mnazi_TV, TikTok the same unatupata pia kwa Mnazi TV. Hapa YouTube tunapatikana kwa jina moja tu, ni Mnazi TV hilo hilo. Don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody. You already know. Behind the MIC au mnaita gunzi la mzungu, mimi naitwa Moni himself Mr. Kodi 133 Mvuve Burudani right here. Mwisho exclusive interview na Mr. Rocky ndo mwanzo exclusive nyinginezo nyingi sana, better zaidi. Stay tuned, we out.
Makini sana.